Wao wanavyozitafsiri siasa za Tanzania. Sasa wewe usikasirike, na wewe pia toa maoni yako ili uwa challenge wanaotoa maoni yao kupitia ngenga za siasa. Samson Charles na watu wa ngenga hawa hapa wakizichanga karata zao kwenye ngenga za siasa. Karibu, mimi naitwa Exaudi Mtei, bado tupo mpaka 3 kamili za asubuhi.
La Kawe.
Ngenga za siasa. Ngenga za siasa.
La Kawe.
Mkoa mzima wa Dar es Salaam, nisikilize. Mkoa mzima wa Dar es Salaam tunao mradi mkubwa BRT ambao kimsingi ndio unatekelezeka mkoa wa Dar es Salaam.
BRT.
Tukiachana na BRT, tunao pia mradi mkubwa wa Dar es Salaam ambao huu ndio tumeenda kuhakikisha kwamba tunaimarisha miundombinu kwenye mitaa yetu, unaitwa DMDP, na sasa hivi tuko phase ya pili. Kawe ni miongoni mwa wanufaika wa mradi wa DMDP.
Wanalalamika mafuriko.
Sasa mafuriko hayo ndio inatokana na miundombinu.
Hivi hiyo BRT inafunika mafuriko, inaenda kuzuia mafuriko.
Sawa. Kuwa mpole, kuwa mpole, kuwa mpole.
Ngoja kwanza, ukiuliza swali sawa, hiyo ndio inafunika mafuriko.
Nimezungumzia DMDP. Unaelewa maana ya DMDP? Unaelewa maana ya DMDP?
Hebu fafanua kwanza hiyo.
Unaelewa maana ya DMDP? Unaelewa maana ya DMDP?
Sielewi, mimi sielewi.
Tunakwenda kuimarisha miundombinu ya barabara kwenye maeneo ya mitaa.
Huyu yani anakukabia juu eti mradi 2020.
Mimi nazungumzia mafuriko.
Huyu jamaa bana anasema eti 2020.
Sasa masuala ya mafuriko tulikwisha kutoa takwimu, sawa? Serikali ishasema, imezungumza. Hiyo ni sera. Watu wanaoishi kwenye maeneo ya mafuriko wahame.
Ha!
Huo ni ukweli.
Oya, kumbe
Tumezungumza hivyo. Sasa mtu anajua sehemu fulani kuna jangwa, sawa? Huyu ile eneo ambalo linakaa kipindi cha masika ama kiangazi kutakuwepo na mvua kali, anaendelea kukaa kule kule.
anakaa. Lakini kwenye kampeni aliahidiwa ataondolewa, ndio maana anakaa.
Sasa namna ya kuondolewa, serikali imeendelea kuimarisha maeneo, kuwaondoa katika eneo ambalo linaishi ambao ni eneo hatarishi la majanga, kuwapatia maeneo ambayo ni mazuri. Kwa mfano, Jangwani. Wananchi waliokuwa wanaishi maeneo ya Jangwani wameondolewa pale, wamepatiwa fedha zao, wametafutiwa maeneo mengine ya kwenda kuishi ili wakajihifadhi huko.
Huyu hoja yake anasema Gwajima alimwahidi ataboresha mafuriko yasiwepo, sio kwamba muondoke.
Yaani Gwajima bwana CCM vituko walivyovilaidi Kawe, sawa?
Asitake kumsingizia Gwajima. Asitake kumsingizia Gwajima.
Yaani mimi naondoka na Gwajima, naondoka na CCM kwamba wamesema swala la kwanza mpaka sasa hivi ninavyozungumza swala la maji hizi ni porojo tu, lakini CCM wamechemka swala la maji, na sio hapa tu, nchi nzima. Maji Ndandara, kesho Ndandara, umeme wamechemka. Yaani hawa kila kitu ni yani kama vile. Kwa hiyo sasa ngoja
Samson Samani. Unajua huyu bahati nzuri analopoka, alafu mimi majibu yake ninayo.
Ya kuropoka.
Amezungumzia swala la umeme. Nikimuuliza hata maswala tunazalisha umeme megawatt ngapi Tanzania kwa siku, hana majibu. Sasa mimi nampasha, namwambia, nampasha habari. Tanzania, nisikilize kwanza.
Tatizo lao anazungumzia eneo lake.
Asizungumzie eneo lake, mimi nazungumzia general wise.
na mimi labda unisikilize kidogo.
Sio eneo lako, sio eneo lako. Nisikilize. Nisikilize kwa Samson Samani.
Nisikilize kidogo.
Samson, umeuliza swali mimi nakupatia majibu.
Aya, jibu afu weka nukta kidogo.
Sitaki upotoshe. Tuko live hapa. Nisikilize kwa, tuko live hapa. Samson, Tanzania kwa siku moja tunazalisha megawatt za umeme.
Sawa.
Yaani huu umeme tunaotumia huu hata hapa studio ni megawatt 1888. Ndio umeme ambao tunautumia kwa siku moja uzalishaji wake. Umeme ambao tunauzalisha Tanzania ni umeme ambao tunazalisha umeme wenye megawatt 3450, zaidi ya 3450. Bwawa la kufua umeme la Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, sawa, lina uwezo wa kuzalisha megawatt 2115.
Anavodai hana umeme.
Swala la changamoto za umeme Tanzania hakuna, kwa sababu tuna uwezo wa kuzalisha megawatt nyingi. Na juzi Mheshimiwa Rais amezungumza kwamba kupitia hili Tanzania, sisi msemaji mkuu wa serikali amesema kwamba lile bwawa mpaka sasa hivi limefikia 97%.
Of course msemaji mkuu lile bwawa. Sasa swali lako ni lipi kwa huyu kuhusu?
Swala ni kwamba asipotoshe wa Tanzania kwamba hata pia swala la umeme tumefeli. Hapana. Swala la umeme Tanzania, hata nchi za jirani zinajivunia Tanzania.
Wanataka kununua umeme.
Zinataka kununua umeme Tanzania. Unasemaje kwamba sisi umeme hatuna?
Mimi nasemaje?
Chazi, huo ni uongo na anapotosha.
Chama cha Mapinduzi, kama imefikia hatua, mimi naamini huyu wanaweza hata wakamwatake baadhi ya vitu vingine. Chama cha Mapinduzi ndani ya nchi hii kuhusiana na swala la umeme, maana sasa hivi nataka nibadilishe kidogo, maana mnasema kwamba nazungumzia tu eneo langu, sawa? Mwezi uliopita nilikuwa Mtwara. Bwana, wilaya sijui 4, umeme hakuna wiki hizi Mtwara huko. Na tunavyozungumza sasa hivi, ninavyozungumza watu wa Mtwara wanasikia. Geita huku wametangaza paka kwenye vyombo vya habari juzi. Wewe bwana unakaa nchi gani? Watu wanalalamika nchi haina umeme. Nenda Kariakoo pale, ukipita Kariakoo kama vile mziki wa Bongo Flava majenereta.
Hapa nde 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 pale nkonkonkonko. Afu unasema umeme sijui nini megabyte 1400.
Chazi, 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 samani kidogo, Chazi, samani kidogo.
Sikiliza bwana. Nchi hii bwana, CCM imeshawashinda.
Huyu ndugu yangu
Na kama imewashinda, wananchi wakae wajitathmini, nchi waipe Chadema.
Kwa wingi wao milioni 12 wana CCM.
Nilisema mwanzo, ngoja kwanza, subiri kidogo, subiri kidogo, subiri kidogo, subiri.
Alafu samani ukutoa takwimu za Chadema kwa wingi.
Huyu ananivuruga vuruga na nikatakata, hataki niseme. Nilisema mwanzo kwenye swala nzima la uchaguzi, wananchi kutokana na elimu walionayo sasa hawapigi kura kwa idadi ya wanachama. Ukitaka kuamini, 2015 jimbo la Kawe tulikuwa na wanachama 1314 wa Chadema tu.
Wa Chadema.
Twende kwenye kura. Halima Mdee alipata zaidi ya kura 10,000 na zilitoka wapi? Nikiwa na maana kwamba yani sisi hapa kura tunategemea kutoka CCM, wanatupigia kafu maeneo yote.
Kuna CCM wanapigia kura Chadema.
Kwa hiyo swala la hawa
Du.
nataka nisemaje
Hii bwana.
la swala la nasemaje?
Kumbe furaha, kumbe sometimes.
Samson, Samson,
We bana, we
Yaani kuna
Samson, samani kidogo.
jimbo la Kawe hili, jimbo hili tumeongoza miaka 10 sisi Chadema.
wakati Naona wafuasi wengi.
Gede gede, maneno yao ndo haya haya. Umeelewa vizuri eh?
Yaani
Kuna maendeleo tuliyafanya Chadema kupitia jimbo la Kawe.
Samson, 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 Samson.
CCM wakayapenda.
Gwajima alipofika hapa Kawe, ambacho alichokifanya toka miingie, mimi ni msema kweli na msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Sawa sawa. Alichokifanya Gwajima jimbo la Kawe ambacho naweza nikakizungumza popote, alituletea taiti za kuchezea rede, ile ya Rede Cup. Basi ndicho alichokifanya Gwajima.
Bwana, na dakika moja moja hapa.
Sasa ndugu yangu Samson, ndugu yangu Samson, naomba unielewe vizuri.
Lakini nje na hapo, yani bwana, hamna kitu chochote ndani ya Kawe.
CCM Tanzania haina mpinzani. Haina mpinzani.
Makubwa.
Na CCM itaendelea kushika dola miaka kenda rudi. Hakuna mpinzani yeyote atakayesubutu kuinyoshea mkono CCM. Hata hapa nafanya makosa sana kujadiliana naye kwa sababu hana hoja. Lakini mbili, ndugu yangu Samson, issue nyingine. CCM ni chama ambacho kinafanya kazi ya kulea vyama vingine vidogo vidogo. Tunashukuru sana sera zake zilivyokuwa nzuri. Hawa ndugu zetu kazi wanaoifanya, wanafanya kazi ya kuwadanganya Watanzania. Wanafanya kazi ya kulopoka kwa Watanzania ili Watanzania waichukie CCM.
Waichukie CCM.
Jambo ambalo huwezi ukalazimisha maji yakapanda mlima.
Ila simpo milioni 12.
Ni ngumu. Ndio tuko milioni 10 na tunaendelea kuongezeka.
Sasa mnaogopa chokochoko zao.
Hawawezi, nisikilize kwanza. Hawawezi wakalazimisha maji yakapanda mlima. Wanazungumzia kauli ya no reform no election. Tazama hiyo jambo. Alafu wakati huo wanasema watashiriki nini?
Uchaguzi.
Uchaguzi. Tafsiri yake ni nini? Hawa watu wanawaaminisha Watanzania kwamba wao ndio watu ambao wanaonewa kwa sababu wako wachache.
Si wako wachache?
Jambo ambalo hata kimsingi tukija kulitazama kitakwimu, wanachokilalamika ni uongo. Kama ambavyo nimesema masuala ya uchaguzi wa mwaka jana, hata wameshindwa kuweka wagombea kwenye baadhi ya maeneo. Halafu hawa ndugu zetu, chama chochote cha siasa ni pamoja na kuwa na rasilimali fedha za kuziendesha chama. Hawa hawana uwezo wa kuendesha hata mikutano yao ya hadhara.
Una dakika moja, tupa mpira hapa.
Ndugu yangu, hawa wao kazi yao kubwa waliobakia,
Sasa mimi
Na dakika moja.
hawa wao tumeshagundua changamoto yao. Hawa wanadanganya Watanzania. Nimeona juzi wanatumatuma Lissu wanatumatuma sana namba kwenye mitandao ya kijamii. Wanaomba pesa wapate. Wanatembeza bakuli kwenye mitandao ya kijamii. Hilo ndilo wanaloliweza Chadema, kuwadanganya Watanzania.
Tumalize naye.
sawa, sasa kwanza niliweke sawa la huyu amesema
Sasa acheni kudanganya Watanzania.
Una dakika moja tu.
sawa. Nimemsikia amesema kwamba ameona kwenye mitandao ya kijamii Mheshimiwa Tundu Lissu anatembeza namba za
Anatembeza bakuli.
Bakuli anatembeza bakuli.
kuchangisha fedha kwa ajili ya kuendeshea chama.
Ndio.
Hii nimelisikia kwenye vyombo vingi vya habari, naomba niliweke vizuri. Ndugu yangu, kuna vitu vingi naelekea ujui. Nchi hii ina vyama vya siasa vina full registration 19.
19.
Na kila chama, hakuna chama chochote kinachojiendesha bila michango ya wanachama. Hilo hakuna. Iwe CCM, mimi nilikuwa CCM. Nilikuwa CCM mimi. Na nimekuwa kiongozi ndani ya CCM.
Samson, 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 Samson.
Sikiliza kwanza, ngoja kwanza. Subiri.
CCM michango ya wanachama ni ada ya wanachama.
Mimi CCM, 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 CCM.
Hawa wao ada ya wanachama. Samahani kidogo.
Ngoja kwanza, nisikilize kwanza.
Samahani kidogo. Anadanganya, anadanganya, anadanganya,
Tumsikilize mwanachama wa zamani.
Nisikilize kwanza.
anadanganya, anadanganya.
CCM wanachangisha fedha, sawa?
Michango ya wanachama ni ada ya wanachama.
Juzi kati walikuwa na mkutano Dodoma, ule wa mkutano mkuu.
Unapotaka kujiunga, mgombea samahani kidogo.
Okay.
Watu wamechangisha fedha.
Wamemchangisha nani CCM?
Wamemchangisha nani CCM?
Sawa sawa. Na sisi
Sasa
Hilo bakuli limetembea wapi?
vyama vyote vya siasa, vyama
CCM haitembezi bakuli bwana.
mimi bana, sikilizeni ndugu zangu.
CCM haitembezi bakuli bwana.
ndio.
Sasa nyinyi peaneni mikono kwa sababu mimi nimemaliza muda wangu hapa.
Yeah.
Tukapige, mpe mkono bwana. Huyu bwana, unajua bwana kumbe ni washikaji tu wa zamani.
Huyu bwana huyu mimi siwezi nikawa CCM.
Huyu ni CCM na tunamkaribisha. Tunamkaribisha sana CCM. Na kwa bahati nzuri sana mama yetu kipenzi Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye uchaguzi wa mwaka huu sisi ndo tayari tushampitisha. Yaani tunaenda kumpa kula nyingi za kishindo kwa zawadi kubwa.
Kwa hiyo kijana na wewe
Sasa huyu ndugu yangu
Sasa sisi kauli yetu ya chama.
Samson huyu sisi tunapiga simu.
Jamani, mimi nimemaliza na haya yalikuwa ni maoni yao binafsi na sio msimamo wa kituo hiki.
Tunapiga simu.
Nikutakie wakati mwema.
Ngenga za siasa. Ngenga za siasa.
Wanangenga wakizichanga wakiwa na Samson Charles. Kama ulikuwa ukifuatilia pia kwenye ukurasa wa YouTube, najua umejionea mengi kwelikweli kutokea huko. Lakini kama pia ulikosa, hakikisha unafuatilia kwenye mitandao yetu, pia itakuwepo kule Instagram, Facebook, X, kote huko itawekwa Ngenga za Siasa, utazishuhudia bana. Pita pale YouTube pale sasa hivi utaona wanapeana mikono kwamba jamani, haya tuliozungumza hapa ni kupeana challenge za siasa na jinsi kila mtu anavyofikiria, kumpa mtu nafasi ya kufungua ubongo wake aongee yale ya kwake ambayo anayafikiri, alafu baadaye mnapeana mikono, kila mtu anaondoka na imani yake. Sasa wewe unaisikiliza wewe, usiwe na hasira kwa sababu wenzako hawana hasira. Wenzako wenyewe wameondoka safi kabisa, mambo yamekuwa mazuri. Sasa wacha nikupe fursa nzuri ambayo hii inaweza kuwa ni sehemu sahihi wewe kufanikiwa. Pambana Upate bwana, hii ni kampeni ya kumkuza mjasiriamali mdogo mwenye ndoto kubwa. Sasa unamjua mjasiriamali au wewe ni mjasiriamali mdogo mwenye ndoto kubwa za kufanikiwa, ili ushinde pilikapilika ya East Africa Radio? Ni rahisi sana. Kama unamjua mjasiriamali ambaye ana sifa zifuatazo utatuambia. Kwanza, awe ni mjasiriamali mdogo anaendesha biashara kisasa, lakini pia awe msafi kibiashara na muonekano safi, muonekano binafsi, lakini awe ana ndoto kubwa kuhusu huo ujasiriamali wake, lakini pia awe anatunza pesa kwa njia salama na za kisasa. Sifa tano hizo za mjasiriamali ambaye tunamtafuta. Kwanza, mjasiriamali mdogo anayeendesha biashara kisasa. Hii mdogo sio kama ni mdogo kiumbo au kiumri, mdogo kwenye ujasiriamali wake. Awe anaendesha biashara kisasa, msafi kibiashara na muonekano binafsi, awe ana ndoto kubwa, lakini pia awe anatunza pesa kwa njia salama na za kisasa. Huyu ndiye tunayemhitaji, kwa maana anapambana na atapata zawadi ya kiwanja na zawadi nyingine nyingi. Sasa mpendekeze au jipendekeze kwenye namba ifuatayo: 0787 63 33 13, 0787 63 33 13, kwa kutuma message ya kawaida au ujumbe kupitia WhatsApp, ukituma eneo ambalo anafanyia biashara, majina pamoja na namba zake za simu. Eneo ambalo anafanya biashara, majina yake na namba zake za simu. Hii ni kwa wakazi wa Dar es Salaam peke yake. Kwa hiyo changamkia fursa hiyo, kipo kiwanja kinashindaniwa hapo, lakini pia zipo zawadi nyingine nyingi kweli kweli. Juzi nimeona mtu kaondoka na kiwanja kwenye hii Pambana Upate. Kwa hiyo na wewe pia hakikisha unapambana ili uweze kupata hiki kiwanja. Pambana Upate imeletwa kwenu na Selcom Pesa, Mwenda Pole Real Estate Company Limited pamoja na Poa Supermarket. Hii haina kuchoka. Kisha wewe miongoni mwa watu ambao wanashindania ama wanatafuta nafasi ya kupata kiwanja hicho na zawadi nyingine nyingi. Sisi bado tupo hapa, tunaye Godfrey Mchungu pia. Nikirudi hapa tutazungumza mengi yaliyojiri kwenye siasa za kitaifa na kimataifa. Tutakuja kuyajadili hapa, yako mengi kweli kweli, lakini pia maoni yako nitakuja.